Unajua tuko mwishoni mwa mwaka. Kila mtu alikuwa na malengo bana, nataka nifanye kitu fulani. Mengine yametimia, mengine hayajatimia, au mtu hajatimiza kabisa hata lengo. Na mtaani kuna story kwamba kusema huu ni mwaka wa kuforce, lazima nifanye kitu fulani. Kwenye mafanikio pia ukiwa una usiseme na mwaka wa kuforce, lazima uwe na mikakati. Unaforce nini sasa? Yani kwa maana kwamba afu usiwe na hasira sana, maana ukiwa na hasira sana unajifanya una uchungu sana, unaweza usiende kokote. Unachotakiwa uwe na mipango, mikakati. Kwa sababu hii ilikuwa story, huu mwaka wa kuforce, vijana wanaimba, kila mtu hata ukimkuta anakwambia kwamba mimi niko busy na maisha sasa hivi. Na focus na maisha yangu, sitaki hivi. Una si niwaelezeje? Huwezi kusema kwamba niko busy na maisha sasa hivi, sitaki, niko busy na maisha. Kwanza ukiwa unakifanya kitu kwa hasira au kwa mihemko, mimi nasema unafanya kitu kwa mihemko, hakiwezi kukuletea matokeo mazuri. Kwa sababu unafanya kama ulilala hivi umebustiwa yani. Ina maana muda wote au ulikuwa hauoni umuhimu wake. Kwa hiyo sasa hivi kuna mtu kakutekenya hivi ndio unajua kwamba okay, natakiwa nifanye moja mbili tatu. Hatuwezi, tusiishi hivyo vijana. Kila siku mimi sio motivation speakers, ila najaribu kuzungumza uhalisia kwa sababu nishai kusoma vitabu 2014 nilisomaga kitabu kimoja hivi cha Rich Dad Poor Dad, nikasomaga kitabu kingine, si kitabu gani. Kuna vitu mle nilivipata na nilikuwa nasoma kama stori za kawaida tu, lakini mwisho wa siku nikawa naona mbona kitabu hichi kinanifundisha mle ujasiriamali, kilikuwa kinanifundisha mle kutokukata tamaa, kilikuwa kinanifundisha pia unaweza ukawa na elimu lakini elimu haikufanyi kwamba wewe, yani kama una elimu huna rasilimali,